Yanga kukabidhiwa ubingwa wao leo. E bwana, Dar es Salaam Africans kupitia katika mchezo wa leo wa mwisho wa kufunga Ligi Kuu Tanzania Bara wanatarajiwa kukabidhiwa ubingwa wao rasmi. Kombe jipya wanakabidhiwa leo, lile kombe ambalo mdhamini mkuu wa ligi NBC aliweza kulitambulisha hivi karibuni. Sasa ni rasmi leo hii mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Haijalishi Yanga atatoka sare na Tanzania Prisons, Yanga atafungwa na Tanzania Prisons, wala Yanga atapata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa matokeo yoyote yale, Yanga leo watakabidhiwa kombe lao mara baada ya mchezo kumalizika dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa mujibu wa sheria kombe hukabidhiwa katika mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo Yanga mchezo wa mwisho ni leo dhidi ya Tanzania Prisons, hivyo huko Mbeya leo watakabidhiwa kombe lao ambalo Yanga watakabidhiwa. Pia katika mchezo huo mbivu na mbichi zitafahamika kwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza leo watakuwa na bato kubwa kwelikweli la kuwania ufungaji bora wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Yanga katika mchezo wao wa leo dhidi ya Tanzania Prisons, Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kupata nafasi ya kucheza. Hiyo ni mara baada ya kuto kucheza katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City ambapo Fiston Kalala Mayele aliweza kupumzika katika mchezo huo, jambo ambalo limemfanya leo hii aweze kurejea ndani ya kikosi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakitetea kiatu chake bora cha ufungaji bora. Lakini pia Fiston Kalala Mayele, ukiachana na swala la Fiston Kalala Mayele, kesho Yanga mara baada ya kukabidhiwa kombe lao leo, kesho asubuhi mapema kabisa wataanza parade lao kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere. Watazunguka na kombe lao kulipitisha katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni utamaduni wao wa klabu ya Yanga kufanya parade kubwa mara baada ya kufanikiwa kubeba ubingwa, ambapo msimu uliopita Dar es Salaam Young Africans walifanya parade kubwa la ubingwa ambapo walizunguka katika jiji la Dar es Salaam kuanzia uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, wanapita katika ile njia ya Kariakoo, kisha wanafikia katika makao makuu ya Simba Msimbazi pale, wanafanya shamla shamla kwa kuwazomea au kuwatania wapinzani wao, kisha wanaelekea tena katika makao makuu ya timu kwa maana ya Jangwani, na badala ya hapo wanaelekea katika makao makuu ya mdhamini mkuu wa timu kwa maana ya GSM kule Salamanda Posta jijini Dar es Salaam. Hivyo kesho Yanga wameshatangaza hilo.